Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana kwenye kipindi cha Gospel Fresh. Kama unavyofahamu, kila siku mimi na wewe kazi yangu ni ile ile tu moja ambayo ni kuhakikisha na kupatia stories, interview pamoja na update kutoka kwa waimbaji tofauti tofauti ambao wanaojihusisha na muziki wa Injili, lakini pia na watu mashuhuri ambao wanajihusisha na tasnia ya gospel, pia na wachungaji na vitu vingine kama hivyo. Ndani ya Gospel Fresh ndio sehemu sahihi ama ndio sehemu pekee ambapo huwa unakutana nao. By the way, leo niko na moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya gospel, anafahamika kwa jina la Sylvia Alexander. Shalom.
Shalom, shalom.
Fresh. Kwanza Sylvia Alexander, yani jina kama gumu fulani hivi, naonaga hata wewe mwenyewe linakushindaga kuandika. Kwa nini umeamua kwamba kulitumia jina hili kuwa kama brand yako ya muziki?
Hapana, ni jina langu na halijawahi kunishinda kuandika. Naitwa Sylvia Alexander Henjewele au Sylvia Alexander Mwangunga. Yaani ukipenda niite Sylvia Mwangunga.
Kwa nini usingetumia Sylvia Mwangunga?
Ni jina ambalo lipo sema limezoeleka sana Alexander, yani nimekuwa liko mdomoni sana Alexander, lakini ni jina ambalo ni la kwangu mwenyewe. Yes, so ukishindwa kuniita Alexander basi niite Mwangunga, hamna shida.
Fresh. Mtazamaji wa Masanja TV, niko na Sylvia Mwangunga ndani ya Gospel Fresh. Lakini kuna kitu kimoja katika tuseme sanaa kwa ujumla. Mara nyingi kwamba watu wanakwepa majina kama hayo ambayo yana uzungu mwanzo mwisho, A uzungu mpaka B. I mean Sylvia ni uzungu alafu Alexander ni uzungu, kiasi kwamba hata inafika sometimes mtu akisearch YouTube anakutana na watu wa huko Mexico wa wapi wanashindwa kupata wewe kwa ukaribu zaidi. Uliwaza hilo awali?
Sijawahi kuwaza kwa sababu ni jina langu. Yaani ni jina ambalo mimi nimelikuta, nimepewa hilo, basi ni jina ambalo nilikuwa naendelea kulitumia. Kwa habari ya mtandaoni sikuwaza kwamba labda inaweza ikawa ni shida. Ni kweli hata mtu ukimwambia search andika Sylvia Alexander basi anaweza kaandika. Yaani spelling zikakosewa, so hawezi kunipata kirahisi. Ya, lakini nimefikiria kitu kimoja, nahitaji niandike Sylvia Mwangunga, itakuwa ni rahisi mtu kunipata.
Fresh. Kwa mara ya kwanza hii ni bonge moja la exclusive ambapo Sylvia ameamua sasa kujiita Sylvia Mwangunga. Hivyo bwana, katika harakati zako kipindi ambacho unachoingia katika muziki wa Injili kwa mara ya kwanza kabisa wakati unaingia, ni kitu gani ambacho ulikuwa unasema naingia kwenye muziki lakini lazima nikutane na changamoto fulani, ni ipi?
Habari ya changamoto sikuwahi kufikiria kwamba labda changamoto fulani lazima nikutane nayo. Lakini changamoto huwa zinakuja tu kwa sababu mtu hawezi kusema nataka nifanye kitu fulani ila nitakutana na changamoto fulani. No, changamoto zinakuwepo, mtu anajua kabisa changamoto zitatokea lakini hawezi kujua ni ipi. Lakini nilivyoingia basi nikajua kwamba kuna changamoto moja, mbili, tatu.
Sawa, lakini design kama umekwepa swali langu. Kwa mfano mimi wakati naingia kwenye habari najua kabisa hapa changamoto ya kwanza hapa nitasugua sana benchi kwenye kutafuta kazi, sawa eh? Nikawa najua kabisa kama endapo nitajiajiri, changamoto ya kwanza itatakiwa sana nitafute labda vifaa production nini na vitu kama hivyo, na sawa vinapatikana, lakini kuna baadhi ya nguvu fulani itahitajika. Lakini pia nje ya hivyo kwenye gospel, hususan wewe mtoto wa kike bwana, nasikia kuna zile yani hauwezi ukafanya audio sometimes nisipepese sana, kuna rushwa za ngono huwaga zina nani. Uliwaza kwamba kitu kama hicho labda ulikuwa unasema naingia lakini kitu hii lazima kinikute?
Na ndio maana nimesema hivi, mtu unavyoingia kufanya kitu fulani, changamoto huwezi kukwepa. Zinaweza zikawepo na naweza nikawa nilifikiria kwamba naweza nikapata changamoto, lakini sikujua kwamba ni changamoto gani. Baada ya kuingia nikakutana nazo. Kwa labda ungeuliza kwamba ni changamoto gani labda umepitia sijui nini nini, labda naweza nikakujibu kwa kiasi kutokana na zile changamoto ambazo nimezipata, lakini sikufikiria kwamba ni changamoto hizi naweza au changamoto fulani naweza nikazipata, ila nilifikiria kwamba kuna changamoto zinaweza zikatokea.
Umetisha sana. Judith Njole yupo katika video yako ya zamu yangu.
Yes.
Sawa, nahitaji kufahamu ni namna gani mliweza kukutana, kwa sababu Judith Njole ni mtu ambaye mwenye jina lake hapa mjini na wewe ndio ilikuwa ni project yako ya kwanza, ni connection ilikuwa kwaje?
Ya, ni kweli mimi nilivyotaka kufanya video kwa mara ya kwanza, siku naachia audio ya zamu yangu, nilikuwa nimeenda Praise Power. Nilivyoenda pale Nikaachia kazi yangu pale. Baada ya hapo nafikiri tu Mungu akanipa kibali cha kufahamiana vizuri na yule dada. Baada ya kuwa naye karibu, basi yani hivyo nikawa naye karibu. Baadaye wakati nafanya ile video nikaamua kumshirikisha ile nani project.
Ulimlipa?
Hapana, siwezi kusema nilimlipa. Sikumlipa.
Poa, sawa. Huku na kule project ya zamu yangu ikafanyika, alafu baada ya hapo tukaja tukaona ukaja ukachia project nyingine ya Sitapotea. Sitapotea au Sitopotea?
Sitapotea.
Sawa. Project hiyo na yenyewe kwamba uliona kwamba ilikuwa na nguvu kiasi gani na ilikupushi vipi katika career yako ya muziki?
Ya baada ya zamu yangu nikatoa Sitapotea, Sitapotea, niliachia audio. Ilipokelewa vizuri mpaka sasa hivi nafikiri ipo tu, mpaka sasa hivi ipo, na nafikiri imenitoa mahali fulani na kunipeleka mahali fulani, vile watu ambao walikuwa hawanifahamu wengine wakanifahamu kutokana na kwamba huyu dada tulimsikia kwenye zamu yangu, na sasa hivi ametoa tena Sitapotea hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu sijawa pale nilipokuwa kwenye zamu yangu, basi nikapanda kidogo nikawa kwenye Sitapotea.
Sawa, okay. Baada ya hapo ukaja ukachia project ya tatu. Na siku hizi kuna kitu kimoja, kwa kawaida msanii ili aendelee kukua anatakiwa akiachia project ya kwanza afu project inayofuata iwe kubwa zaidi na inayokuja tena inatakiwa iwe kubwa zaidi. Lakini siku hizi naona kwenu nyie hususan kwa kizazi hiki, kuna baadhi ya waimbaji naona kwamba anapokuja na kazi inakuwa kubwa sana, inaenda mbali sana, alafu kwa kadri anavyozidi kuendelea anakuwa anazidi kupotea mdogo mdogo, anazidi kushuka ile nguvu ambayo alikuwa nayo mwanzo. Ni nini?
Hiyo ina upana kidogo. Mimi nafikiri sababu inakuwepo changamoto hizo hizo. Unajua issue ya mziki ni ngumu sana. Naweza nikasema mziki unahitaji nguvu nyingi, nguvu kubwa, support sana. Kwa upande wangu naweza nikaweka tu wazi, kwa upande wangu mimi sina support yoyote zaidi ya Mungu na mimi mwenyewe. Sina mtu nyuma yangu ambaye anaweza akapush kitu changu. Yani iko hivyo. Kwa hiyo unakuta nguvu inakuwa ndogo na waimbaji sasa hivi ni wengi. Unakuta mtu media hizi siwezi kusema kwamba wanataka hela nani, so lakini unavoenda sehemu kwenye media ziko nyingi, na ukipeleka media moja, wasikilizaji wa media fulani si kwamba eti wote ndio wanasikiliza media hiyo tu basi au radio hiyo basi, no. Ukitoka kwenye radio unatakiwa uende kwa TV, na TV ziko nyingi, radio ziko nyingi. Kwa hiyo kila sehemu unatakiwa upeleke kazi. Wakati mwingine tunakosa connection, wakati mwingine tunakosa pesa, kwa sababu media si kwamba eti unaweza ukaenda tu free for free tu, kwamba ukaenda tu kila media wakakupokea tu hivyo, no. Waimbaji au watu wengine wanalielewa ninalolisema. Yes, kwa hiyo unakuta nguvu inakuwa, mtu anatamani kufika mahali lakini nguvu inakuwa ni ndogo.
Okay, fresh, poa. Hivi karibuni kupitia magrupu ya WhatsApp nimeona ujumbe ukisambazwa kwamba umefungua ofisi, sijui kitu kama hicho, saruni. Ofisi ni ya nani?
Ofisi ni ya kwangu.
Umejichanga changa au ndo zile bwana, nimefungua hapa mradi, hebu naomba tutumie jina lako, alafu mwisho wa siku tutapatana kile ambacho kitakachoingia.
Hapana, namshukuru Mungu, ofisi ni ya kwangu, nimefungua ni ya kwangu mwenyewe.
Sawa, iko wapi na inajihusisha na nini?
Ofisi yangu mimi ni mambo ya saluni, urembo. Yes, nikisema urembo inajumuisha mambo ya saluni wa dada. Yes, kusuka, sijui makeup, sijui nini, yani vitu vingi, na inapatikana Tabata Bima.
Sawa, unahisi kuwa na ofisi yako nje ya muziki kwamba itapelekea ama kwamba inasaidia vipi kwenye harakati zako za kuhakikisha kwamba muziki wako unasonga mbele zaidi, kwamba unapiga hatua kubwa?
Nimefikiria hivyo kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa ninafanya hiyo kazi Kariakoo. Wengi walijua mimi niko Kariakoo, msusi na suka niko Kariakoo. Yes, lakini baada ya hapo nikafikiria kwamba lazima nipate ofisi yangu ili niweze kufanya kile ambacho nataka kufanya kwenye hiyo ofisi. Kwa baada ya ofisi sio muda mrefu, nimefungua hivi karibuni. Kwa hiyo bado niseme haijaanza kufanya kile ambacho ninakifikiria kufanya, lakini ninaamini itafanya. Itakuwa ni moja ya kitu ambacho inaweza ikasupport kuhusu huduma yangu. Najua huduma yangu inaweza ikasogea kutokana na kile kipato ambacho naweza nikawa napata kwenye hiyo ofisi. Yes, kwa hiyo najua changamoto zingine zinazohusu pesa Hata kama haziwezi kuisha, lakini najua angalau kidogo zitasogea.
Kazi mpya, project ya 4, lini tuitarajie kwamba itaibuka?
Kwanza tumalizie hiyo saluni inaitwa Swahili Beauties, iko Tabata.
Utatulipa? Sauti ya mlevi mmoja ikasikika akiongea.
Ni moja ya maongezi ambayo yapo.
Fresh, basi sisi tutaomba kwamba uwe sponsor kama vile ambavyo Elishadai pamoja na JR Mtita ambao waliamua kutusponsor sisi kuleta matangazo yao kwenye Masanja TV. Tutaongea fresh. Poa. Swahili sawa. Poa. Tumalizane tu kwa sababu muda nao sio rafiki. Neno lolote la mwisho na kama kuna project yote ambayo labda unatarajia kuiachia hivi karibuni?
Ya, kwanza nashukuru sana Masanja TV kwa kuniita ili niweze kuzungumza nanyi. Pia nashukuru sana kwa sababu hiki kitu ambacho unajua kuitwa kwenye ofisi kama hii ni neema. Ni neema ya Mungu pia, alafu ni upendo mkubwa. Kwa hiyo nawashukuru sana Masanja TV kwa upendo wenu mkubwa na kutambua kwamba yupo Sylvia Mwangunga, yupo Dar es Salaam, ni mwimbaji, ni mtumishi wa Mungu. Asante sana. Na kitu kingine ninachoshukuru, nashukuru ninyi wasikilizaji au watazamaji wa Masanja TV kwa sababu hamko mbali, mnaendelea kufuatilia hii channel. Mungu awabariki sana. Na pia nataka niwajulishe tu kwamba project ya 4 inakuja. Wale wote mafans wangu, wale wote ambao mnafuatilia kazi zangu, ninawatangazia tu, msione nipo kimya, lakini kuna kazi kubwa inakuja. Kazi kubwa inakuja. Mungu ameweka kitu kingine kikubwa. Kazi tayari ipo tayari, lakini kuna kitu kidogo tu ambacho nasubiria kufanya.
Poa, fresh. Mimi nashukuru sana.
Masanja Television, we do gospel.